Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Set by Phoebe ama unaweza kumuita Set Phoebe. Mrs. Energy mwenyewe kabisa tumekutana naye. By the way, ukimtazama kuanzia juu mpaka chini amependeza. Mrembo fulani hivi, kuna baadhi ya nguo unajua Set akivaa unajiuliza what happening, eh? Ni nini kinaendelea? Mbona Seti kama ana mipango ya kubadilika badilika hivi sasa hivi sio kama alivyokuwa mwanzo. Seti, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, hapo iko good kabisa.
Kabisa.
Kwanza umependeza.
Asante.
How much imecost?
Si bei sana. Ni kama yani kuanzia full mpaka chini. Sio bei. Yaani inagonga kwenye 150,000, 160,000, kitu kama hapo, sio bei.
Kwa nini Phoebe sio mtu wa kuongeza sifuri mbele?
Kwa sababu naongea reality, naongea kweli, kwa nini danganye? Ili iweje? Nigundue nini?
Kuna watu wanaongeza sifuri mbele, unajua ili mradi.
Mimi I can't fake life. Yaani kwa sababu nikifake kesho na kesho kutwa nitakuja kwako niko na shida and then what happening? Utaniambia ulikuwa nacho. Wewe unakuja kuomba msaada.
Sawa, hapo nimeelewa. Sawa, kwa maana hiyo hizi pigo sasa hivi tutamuona nazo sana Phoebe, maana ni mara moja moja sana kumuona kwenye dress, lakini right now nimemuona kavaa gauni bwana. Mimi nicheza kumuona Seti akiwa na zile short pants na kuna vishati fulani hivi zile kubwa, lakini what happening?
Unajua watu wasikalie maisha. Kila kitu kina sehemu yake. Mimi napenda kuvaa unyamwezi. Sio kwamba sijavaa unyamwezi. Nimevaa sexy lakini kiunyamwezi. Sijui unanielewa. Nimetaka kuwa different kidogo tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa ni difference kidogo tu.
Kidogo tu.
Umetofautisha huku unaekaga suruali na naniliu, lakini hapa mama bora amevaa gauni.
Yeah.
Oh, unaangalia na sehemu unaoenda.
Yes.
For instance, imetokea kazi sasa hivi Seti anatakiwa aende location akashoot. Ni nguo gani ambazo Seti huwa anapendelea sana kuvaa akiwa anaelekea location?
Napenda kuvaa pants za jeans ambayo nikivaa itani make niwe sexy na itanifanya niwe comfortable kucheza. Yeah.
Maana hiyo ukivaa zile pants mtu anakuwa comfortable sana.
Yes, ukivaa unavaa pants ambayo inakuachia, yani una feel free, kiuno kionekane, shanga nini. Kama hivyo.
Sawa, umezungumzia swala la shanga, nataka nizungumze kitu. Kwa sasa hivi kuna watu wanasema shanga imekuwa kama fashion fulani hivi, lakini kizamani zamani ilikuwa ni vazi fulani hivi la heshima ambalo mwanamke akilivaa unakuwa unashangaa huyu dada naye anavaa vitu kama hivi, ni mke wa mtu, lakini na tumeiwekea mazoea kusema shanga ni lazima avae mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Kibongo bongo imekuwa ni tofauti sasa hivi. Hauhisi labda kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wanakushusha baada ya kuonyesha vitu ambavyo viko ndani ya mwili wako, for example hizo shanga unavyoonyesha hadharani?
Zimeandikwa wapi kwamba shanga zifichwe ndani?
Hazijaandikwa.
Hazijaandikwa.
Lakini
Nani alosema kwamba vikuku sijui ni ushetani au uasherati au uzinzi?
haijaandikwa.
Hakuna. Ni wewe unachofeel.
Ni rembo. Okay.
Mimi na feel kuvaa cheni navaa. Na feel kuvaa navaa.
Okay.
Ni kweli kwamba zamani sijui walikuwa wanaficha vitu kwa sababu gani? Aidha vina maana hatujui. Tunavaa kwa sababu tunapenda. Kuna shanga zingine mnaambiwa sijui msivae rangi gani, rangi gani. But sisi tunavaa kwa ajili ya urembo. Aidha umkute mtu sijui mwali, sijui makabila, sijui anafundwa. Sio wengine makabila yetu hayafundi. Kwa watu hujui hivyo vitu. Alafu ukiangalia siku zinazidi kwenda mbele, mtaona vitu vingi, utandawazi unapanuka, unapanda. Sasa why tujibane? Mwanamke urembo, jiachie.
Sawa sawa. Mimi nataka tulizungumzie hili kwa sababu imekuwa ikizungumziwa na watu wengi sana. Nakumbuka kuna moja ya video ilikuwa ikionekana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unacheza na ukiwa umeachia pensi yako iko wazi. Baadhi ya watu wakawa wanasema Seti ni mtu ambaye huwaga akiwa amevaa pensi sio mwepesi sana kuvaa nguo ya ndani. Nikasema Seti anachezaje bila kuvaa nguo ya ndani ndugu yangu? Inakuwaje hichi kitu? Seti, unapendelea kuvaa nguo za ndani kwanza, tuanzie hapa. Yes, no.
No.
Why?
Joto.
Seti anasema apendelee kuvaa nguo za ndani kwa sababu ni joto. Oh. Joto?
Joto sana.
Joto ndio linafanya usivae nguo za ndani.
Yeah.
Lakini hauhisi labda ina kuaffect kwa namna moja au nyingine kukaa hivyo?
Niko nyumbani, kwa nini sasa nizivae? Na niko nyumbani.
Ila ukitoka unavaa.
Yeah, nikitoka navaa.
Alright.
Seti bwana kaniacha hoi. Kwa maana hiyo joto la Dar es Salaam linamfanya Seti asivae kabisa nguo ya ndani.
Wewe umeona hali yangu hapa penyewe nilivyo, yani sijacheza lakini na sweat joto.
Naona una sweat.
Yeah.
Mpaka nimeishiwa nguvu. Sawa bwana, tukutoe huko tukulete huku kwa leo ambapo tumeona umefanya vizuri, umefanya poa at the time ambao una dance na Alikiba. Sogea huko karibu. Hii nyimbo imetoka lakini inaonekana kama uko inspired sana na hiki kipande cha King Kiba. Tuanzie hapa kwa King. What happening? Eh? Is he your crush ama ni nini? Eh?
Hapana, sio crush.
Yeah, ila
He is not my crush. Lakini ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana muonekano mzuri, yeah, ni msanii mzuri tu.
ikitokea natamani kudate na Phoebe.
Mimi siwezi kudate na msanii yoyote. Nitamchezea nimwache.
Utafanyaje?
Nitamchezea nimwache.
Bwana, nakumbukaga kuna mtu aliwahi kuniambia wanaume nao huwaga wanachezewa. Leo ndo nimeamini Phoebe kaniwekea wazi kwamba wanaume nao wanachezewa. Nakwambia ikitokea mtu kamtongoza atamchezea amwache. For example msanii. Sawa, umecheza naye vizuri pale. How do you feel?
Mimi kwangu kawaida, afu sijacheza naye vizuri yule, sijamchezesha yani.
Eh?
Yaani sijamchezesha, nimemgusagusa nimeondoka.
Umefanyaje?
Chezesha.
Umemgusa gusa?
Gusagusa tu, nani vaa shashwa? Panguza panguza pesa.
Kwamba ilitakiwa ufanyaje ili watu wajue kama umecheza sana?
Yaani na sasa ningeleta matatizo, najua kuna familia mambo mengine ingeleta matatizo kucheza sana.
Okay.
Lakini bado hajachezeshwa yule.
Hauhisi kama kucheza naye vile karibu, kumkumbatia, katikia kiuno inaweza kuleta shida kwa upande wake, kwa sababu ukumbuke ana mahusiano. Yaani
Sijui kama ana mahusiano, ninachojua ni msanii, na ukiwa msanii inabidi ukubaliane na hali yoyote inayokuja mbele yako.
okay.
Yeah.
Kwa maana wewe huoni kama kuna shida yoyote hapo.
Mimi sio, labda niseme familia sio kwa upande wake, upande wangu mimi yeye ni msanii mkubwa.
Okay.
Mimi labda ndio hizo, lakini yule msanii inabidi yani, ndio maana mimi sitaki kudate na wasanii ndugu yangu, mimi nitaua. Sina lo.
Bibi, unaniua nguvu ndugu yangu.
Mimi nakwambia chezea ondoka. Yaani hauna kingine kufanya. Hivyo.
Sawa bana, tukitoka huko nataka nikupeleke kwengine. Kwanza tuzungumzie hii verse ya Alikiba. Wewe upande wako umeichukuliaje?
Iko sex for real. Mimi napenda vitu sexy sana. Inakubembeleza yani hata mtu akukumbatia hivyo na mfeel, yeah.
That means ndugu yetu kafunikwa. Nandy.
Mimi sijasema chochote.
Ndio umemaanisha hivyo?
Mimi sijaongea chochote. Mimi nimeongea kuhusu msanii wa kiume.
Na mimi nimeuliza msanii wa kike, kwa unamaanisha kwa kupitia msanii wa kiume kwamba tayari wa kike amefunikwa?
Labda nitulie nimsikize tena vizuri msanii wa kike. Unajua Alikiba ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwanza angalia inavyopita hiyo.
Kwamba mwanaume na mwanamke mna kuna X na Y zinakutana.
Yes. Kuna
So you have to kumsifia yeye kuliko kumsifia Nandy. That's what happening.
hamna. Ni viwango tu vidogo dogo. Hivyo.
Kwamba kuna viwango vimeongezeka hapo kati.
Yeah.
Sawa bwana, nataka nikuongezee kitu cha mwisho. Nakumbuka kuna kipindi mlikuwa hamko sawa wewe na Nice. Na kuna interview moja nilifanya na Nice akasema well, mko vizuri sasa hivi na mnapatana, lakini pia kuna kitu tukitegemea between you two people. Kuna kweli kwenye hili?
Hakuna ukweli wowote na huyo mtoto. Hakuna.
Kwa maana hiyo hakuna chochote kinachoendelea.
Yaani hakuna ukweli wowote mimi na huyo mtoto.
Hata ukaribu wa kwa sababu aliniambia mimi.
Hakuna chochote. He is lying.
Aliniambia mko sawa.
Hapana, bado mdogo sana, bado mdogo.
Mmesharekebisha matatizo yenu.
Yaani yule anahitaji kupata mwanaume au mzee atakayemkalisha chini ndani kama wiki mbili hivi amuelezee jinsi wanaume wanavyokuwa.
Okay. Kwa maana bado sio mwanaume, ni mvulana.
Bado. Yeah, tena mdogo, yani mvulana mdogo anayepaswa kubembelezwa, kulelewa lelewa.
Sawa, nini unamwambia? Nice. Kutokana na hiki ambacho amekizungumza.
Pambane na kazi alafu asinifikirie maana mimi sina muda na yeye.
Apambane na kazi.
Asinifikirie, sina muda na yeye.
Sawa.
Yeah.
Mimi niseme asante. Neno moja kwa mashabiki ambao wanapenda kumuona Seti akiwa anacheza na zile shanga kiunoni, unawaambiaje?
Nawaambia hivi waache kujaji vitu ambavyo hawana hakika navyo, ila wawe ready because mimi ni new generation. Na mimi ni kinyonga anytime na badilika.
Wategemee chochote. Badilika. Asante bwana.
Yeah.
Mimi niseme tu asante, nilikuwa na Set by Phoebe na mimi naitwa Lane. Usisahau tu kutembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia I am Lane. Thanks for your time.